Maswali 14 ya kujitathmini unapojiuliza kwa nini hufanikiwi. Maswali 14 ya kujitathmini unapojiuliza wakati haufanikiwi. Kiingereza nimeandika 14 evaluative questions to ask yourself when you are not prospering. Ni maeneo gani ambayo unapaswa kuyazingatia? Unafanya vitu haviendi, unafanya vitu hautoboi, kwa Kiswahili cha siku hizi. Ni vitu gani ambavyo unabidi ujiulize? Hebu tuanze na Hagai 1, Hagai sura ya kwanza na ule mstari wa 5 mpaka 7. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Kila mtu aseme zitafakarini njia zenu. Huku tafakari njia ina maana unajiuliza maswali ya kutathmini, sababu iko wapi, kwa nini na kadhalika. Kwa hiyo basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mstari wa 6, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Mstari wa 7, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu. Kwa hiyo somo hili ni tafakari la kukusaidia kujitathmini kama haufanikiwi. Kuna watu ambao wanafanya vitu hawafanikiwi, vitu haviendi. Kwa hiyo unapaswa kutafakari. Swali la kwanza, je, kuna dalili yoyote ya laana inayofanya kazi katika maisha yako? Je, ni laana ya familia? Kuna wakati mwingine watu wengine hawafanikiwi kwa sababu ya laana, laana za ukoo, laana za kifamilia. Na hiyo inaweza ikawa kwenye familia, unaona wote ni kama mnakwama kwama, vitu vyenu haviendi. Ukiangalia kwa upande wa baba pia, baba na mama nao walikuwa hivyo hivyo, wakusota sota, kusumbuka na mafanikio. Kwa hiyo unatafakari, kunaweza kuwa na uwezekano wa laana. Kumbukumbu 28 mstari wa 11, mstari wa 29, alafu 47 mpaka 49. Mstari wa 11 unasema, nilikuwa nasoma Kutoka, kumbe ni Kumbukumbu. Kumbukumbu 28 mstari wa 11, Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa mnyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako. Unapotaja nchi hapa, manake ardhi, vitu unavyovifanya kwenye ardhi, kama ni kilimo na kadhalika. Katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Kwenye tafsiri ya Amplified yenyewe inasema hivi, the Lord shall make you have a surplus prosperity. Bwana atakupa ziada ya mafanikio. Ziada ya mafanikio. Tafsiri ya NIV inasema the Lord will grant you abundant prosperity. Bwana atakupa utele wa mafanikio. Mstari wa kwanza mpaka 14 ni upande wa baraka. Sasa kwenye laana, dalili mojawapo ya laana, mstari wa 29 unasema hivi, Kumbukumbu 28:29, utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama Kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako, nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapatakuwa na mtu wa kukuokoa. Wala hufanikiwi. Kwa kutokufanikiwa dalili ya laana. Kuanzia mstari Kumbukumbu 28 15 mpaka kwenye 60 karibu na moja ni orodha ya laana mbalimbali: magonjwa, umaskini, kutokufanikiwa, vyote hivyo ni sehemu ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 47 mpaka 49 naomba nisome. 47 Kumbukumbu 28. Sio kama tumefungua. Wangapi nione mna Biblia? Maana unapojifunza vitu ukiwa unaangalia pia unafungua, unajifunza zaidi. Kuna mtu alikuwa anahitaji muujiza. Mhubiri anamwambia wewe unaandika na unafuatilia kwenye Biblia yako. Alipoanza kufuatilia ule muujiza akawa ameupata. Kwa hiyo namna unavyosikiliza, Biblia inasema jihadharini, muwe waangalifu namna mnavyosikia. Lakini pia uwe mwangalifu na ile unayosikia na namna pia unavyosikia. Kupokea kwako pia kunategemea na namna unavyopokea. Mzee Nyoni, kama utaweza kunisaidia, naomba maiki apewe. Kumbukumbu 28 47 mpaka 49 inasemaje?
Mstari wa 47.
47 inasemaje?
Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza.
Utawatumikia adui zako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. 49
Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka ncha ya dunia, kama arukavyo tai, taifa usilo ufahamu ulimi wake, taifa lenye uso mkali, ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana.
inatosha. Kwa hiyo hapa ndio tunaona ule umaskini wa kiwango cha juu sana. Unamtumikia adui zako kwa njaa, kila mtu aseme kwa njaa, kwa kiu, kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Njaa manake huna chakula. Njaa ni tofauti na kufunga. Unahitaji kula lakini chakula hakipo. Wakati tumeanza kanisa, siku moja jioni nimerudi, nikamuuliza mke wangu chakula, akasema chakula kilikuwa kidogo. Kwa hiyo ikabidi niingie ninywe maji nikalala. Nilihitaji kula lakini chakula hakipo, hiyo ndio njaa. Alafu kiu, unahitaji maji ya kunywa, maji hayapo. Wakati maji mwingine maji yanaweza kawepo lakini si maji salama, maji yaliyochemshwa. Maana maji haya ya bomba sio ya kuyaamini sana, unahitaji kuchemsha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, kwa uchi, manake mavazi ya kuvaa huna, huwezi ukapata hata mtumba. Alafu na kwa uhitaji wa vitu vyote, vitu mbalimbali vizuri unavyovihitaji unavitazama tu. Na hii ndio picha ambayo Bwana Yesu pale msalabani alipofanyika maskini, alikuwa na njaa, alikuwa na kiu, alipohitaji maji akapewa sifongo. Alafu vazi lake likapigiwa kura, kwa akabaki yuko uchi pale msalabani. Na alikuwa mhitaji wa vitu vyote, hata wale wanafunzi wake wa karibu wakakaa mbali naye. Kwa hiyo Yesu alipofanyika maskini, ile Korinto wa pili 8 Mstari wa 9, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa tajiri, lakini alipofanyika maskini kwa ajili yetu. Kwa hiyo Yesu alifanyika maskini pale msalabani, kwenye hayo maeneo yaliyotajwa katika hii mistari tuliyoisoma 47 mpaka 49. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea kwenye laana. Laana ni mkataba unaokutakiwa kushindwa, mkataba unaokutakiwa usifanikiwe, ndio laana. Baraka ni mkataba unaokutakia ufanikiwe, unakutakia upenye, hiyo ni baraka. Kwa swali la kwanza, je, kuna dalili yoyote ya laana? Lakini swali la pili, je, uko chini ya roho ya umaskini? Roho ya umaskini. Unaweza ukawa una laana ya umaskini, lakini ukawa pia na roho ya umaskini. Kuna mapepo ya umaskini. Mpendwa mmoja wakati anaombewa, lile pepo likajibu, mimi ndio nayemfanya huyu asifanikiwe. So ukiwa na madudu ambayo yanakufanya usifanikiwe, huwezi kutoboa. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo ni vizuri kufanya check up ya deliverance kama kuna roho yoyote ya umaskini. Roho ya umaskini. Kuna wakati fulani tumekaa na mke wangu, tunaanza kutafakari, tunaona kama kuna mambo fulani, kuna vitu fulani vinazuia mafanikio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzitafakari njia zako. Swali la tatu, je, una maono maalum kwa ajili ya mafanikio yako? Kiingereza nimeandika, do I have a specific vision for my prosperity? Je, una maono maalum kwa ajili ya mafanikio yako? Kufanikiwa kwako kunategemea na maono ulionayo. Maono ni ile picha ya baadaye ya vile unavyotaka kuwa. Ili 2025 ufanikiwe, inabidi uwe na maono, uwe na picha unataka kuwa nani. Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29:18. Si umeipata hapo?
Mstari wa 18, Mithali 29 mstari wa 18. Pasipo maono watu huacha kujizuia,
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
bali ana heri mtu yule aishikaye sheria.
Kwa hiyo usipokuwa na maono unakosa kujizuia, unakosa kujiwekea mipaka, unaishi ovyo ovyo. Lakini ukiwa na maono, maono yanakupa nidhamu. Tafsiri ya Message inasema hivi, if people can't see what God is doing, they stumble all over themselves. But when they attend to what he reveals, they are most blessed. Watu kama watu wanashindwa kuona kile Mungu anachofanya, wanafika mahali wanakwama wenyewe, lakini wale wanaosikiliza kile anachofunua ni watu waliobarikiwa sana. Kama unataka kubarikiwa, kusikiliza Mungu anasemaje. Sababu hata maono, kuna maono mengine ni ya kukopi. Unamwona mtu anafanya na wewe una copy na una paste. Lakini kuna maono ambayo umeingia mahali pasiri pa Bwana, Mungu anakufunulia. Kwa huu mstari unaashiria kwenye Message kwamba maono yanahitaji kufunuliwa. Ni kitu ambacho kinahitaji Mungu akusemeshe, akuguse. Tafsiri ya New American Standard Version yenyewe inasema, where there is no vision, the people are unrestrained. Mahali ambapo hakuna maono, watu Ovyo ovyo, hawana mipaka. Kwa bila maono unaweza ukaishi ovyo ovyo. Mwingine una maono makubwa ya Mungu kukutumia katika huduma yako. Hutaishi kama wale ambao hawana mpango wa kutumiwa na Bwana. Inabidi ulipe gharama mbele za Bwana. Kwa hiyo unaposhindwa kuwa na maono unaweza ukaishi ovyo ovyo. Maono ni ya muhimu. 2025 na maono gani? Namba 4, swali la 4. Do I have right thoughts and attitude towards prosperity? Je, nina mtazamo, je, nina mawazo sahihi na mtazamo sahihi kuhusu mafanikio? Nishawahi kuwa na mshirika ambaye alikuwa anaamini kwamba Mungu anataka tuwe maskini. Kwa hiyo akaniandikia waraka wake kwamba mchungaji, ushahidi wa kudhihirisha kwamba Mungu anataka tuwe maskini. Halo? Na kwa sababu tulipishana mafundisho, ilibidi akimbie akaondoka. Lakini nilipotafiti kwenye Biblia zaidi nikagundua kwamba Mungu hawezi kuahidi kitu ambacho sio mapenzi yake. Kama Mungu ameahidi baraka, Mungu ameahidi mafanikio, maana yake ni mapenzi yake tufanikiwe, tubarikiwe. Mungu hawezi kuahidi kitu kwa utani. Mungu anapoahidi maana yake ni mapenzi yake. Kwa hiyo mawazo sahihi. Kuna mwingine unaweza kuwa ufanikiwi kwa sababu una mtazamo usio sahihi, una taswira isiyo sahihi. Mithali 23:7, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kile unachokiona ndani yako ndivyo utakavyokuwa. Ukijiona wewe ni tajiri, utakuwa tajiri. Ukijiona wewe umebarikiwa, utabarikiwa. Tuangalie andiko lingine hapo, Mithali 21 mstari wa 5.
Mithali 21 mstari wa 5. Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu. Kwa hiyo utajiri siri yake ni kwenye mawazo. Unaona nini ndani yako? Kwa hiyo mawazo ya wenye bidii huelekea kwenye utajiri. Tafsiri ya neno au NIV inasema mipango ya wenye bidii huelekea kwenye faida. Kwa hiyo ili upate faida na utajiri unahitaji mawazo, unahitaji mipango. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sita ni Yeremia, samahani, Yeremia 29:11. Mungu anatuwazia nini?
Yeremia 29 ule mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si
Kila mtu aseme ni mawazo ya amani kabla hatujamaliza huo mstari.
ni mawazo ya amani,
Mungu ana mawazo gani juu yako? Mawazo ya amani. Malizia mstari.
ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Mungu anavyotuwazia, tuwazii mabaya, anatuwazia mawazo ya amani. Na neno amani kwa Kiebrania shalom, manake mafanikio, kuendelea vizuri, afya, usalama, ndio shalom. Mungu anatuwazia mawazo ya kuendelea vizuri, mawazo ya mafanikio, mawazo ya usalama, wewe uwe salama. Na amefafanua pale mbele kwamba si ya mabaya. Kwenye tafsiri nyingine inasema hivi, hii ni ya New American Standard Version. Naijua mipango nayoipanga kwa ajili yenu, asema Bwana, Mipango ya kuendelea vizuri na sio ya majanga, ili kuwapa wakati ujao na kuwapa tumaini. Kwa Kiingereza anasema, for I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans for welfare and not for calamity, to give you a future and a hope. Naona Mungu mipango yake alionayo na mawazo yake alionayo ni ya wewe kuendelea vizuri, wewe kufanikiwa. Kwa kama Mungu anakuwazia upenye, na wewe pia uanze kuwaza kupenya. Kama Mungu anakuwazia utoboe, jiwazie kutoboa. Usijiwazie kukwama kwama. Na hilo neno shalom pia linamaanisha afya. Mungu ana mawazo ya wewe uwe na afya. Afya maana yake kuwa huru na magonjwa. Kwa hiyo haya ndio mawazo ambayo Mungu anatuwazia. Tafsiri ya NIV inasema, naijua mipango nilionayo kwa ajili yenu, atangaza Bwana, mipango ya kuwafanikisha na sio ya kuwadhuru, mipango ya kuwapa tumaini na wakati ujao. Kwa hiyo ndio mipango ambayo Mungu anapanga kwa ajili yako. Mipango yake ni mizuri. Hili neno la Mungu limejaa mawazo na mipango ya Mungu. Zile ahadi za Mungu zinaonyesha Mungu anakuwazia mema. Sasa shida wakati mwingine hatujiwazii mema kwa sababu neno halijakaa kwa wingi ndani yetu. Kwa mwingine tunajiwazia, tunawazawaza kidunia, ule wasiwasi wa dunia ukija na wewe unaanza kuwa na wasiwasi. Lakini tukijaa neno, tukawaza neno, tukasema neno, Mungu ataenda kutupa kupenya. Namba 5, swali la 5. Je, nina mipango maalum kwa ajili ya mafanikio yangu? Hii namba 4, mawazo na mtazamo sahihi kuhusu mafanikio. Namba 5, mipango. Kwenye mawazo, sehemu mojawapo ya mawazo ni mipango, makusudi, mipango, taswira binafsi ni sehemu ya mawazo. Kwa hiyo una mipango gani? Mithali 21:5. Mithali 21 mstari wa 5.
Mithali 21 mstari wa 5. Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Mawazo ya wenye bidii. Sa tafsiri ya NIV inasema the plans of the diligent lead to profit. Mipango ya wenye bidii huelekea kwenye faida. Kwa hiyo ili uwe na faida katika maisha lazima uwe na mipango. Hili neno plan kwa Kiingereza PLAN. Ninalifafanua hizi herufi. P for priorities, vipaumbele. L list, orodha. A action, mipango inahitaji tendo. Lakini A pia inaweza ikasimama badala ya anticipation, uone matokeo kabla hujafika mwisho. Alafu ile N inawakilisha navigation, kufuata ramani, you follow the map. Kwa hiyo kwenye mipango lazima uwe na vipaumbele. Hata tunapoingia mwaka mpya, weka vipaumbele vyako. Vipaumbele. Maana kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Mwambie jirani yako, kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Kwa kama una mipango yoyote unapanga kushindwa, hata kama huna mipango. Kwa hiyo kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo mipango, mawazo, mipango ya mwenye bidii huelekea kwenye faida. Ili upate faida na utajiri, mipango. Kuna vitu haviji bila mipango. Mungu anakupa maono, Unaanza kupanga na baadaye unakuta kwamba fedha huwa zinafuata maono. Kuna vitu fulani vikubwa ambavyo nilifanya katika maisha yangu. Nilikuwa naomba hapa, afu Mungu akanipa, akasema nitaenda kukupa kitu fulani, na kilikuwa kinahitaji mamilioni. Baadaye nikaanza kupanga na kwenda Kariakoo kuulizia ulizia, muda si mrefu fedha zikaja na nikawa na kile ambacho Mungu alikuwa amenisemesha. Kwa kuna vitu vingine sio swala la pesa, sio pesa iliyoko kwenye akaunti yako, mipango. Hata mtaji, kuna watu wengine wanasema unahitaji mtaji wa shilingi ngapi? Sema mchungaji, ngoja nikafunge na kuomba. Ndio maana mpaka sasa mtaji haujaja kwa sababu hujajua. Lakini mtu anayejua anataja pale pale, nahitaji kiasi fulani, sababu ana mipango. Watu wa Mungu, mnanisikia? Naenda swali la sita. Swali la sita. Je, ni mwaminifu kutoa zaka katika mapato yangu? Je, ni mwaminifu kutoa zaka katika mapato yangu? Kiingereza nimeandika, am I faithful to pay my tithes from my income? Je, ni mwaminifu kulipa zaka katika mapato yangu? Wapendwa, nimekuwa kwenye wokovu sasa hivi toka mwaka 79 Disemba, na leo ni tarehe ngapi? 22. Ndio birthday yangu ya siku ya kuokoka leo. Nipigieni makofi. Mwaka 79. Katika hiyo miaka ya kutembea na Mungu, si kwa sababu ya watu wamesemaje, nimejifunza. Na wakati mwingine na mke wangu tunakaa, kama tunaona hali ya mapato inasuasua, eneo mojawapo tunalokagua ni eneo la kulipa zaka, kutoa zaka, kutoa fungu la kumi. Ukiona hali yako ya kiuchumi haitoboi, cheki kwenye utoaji wako wa mafungu ya kumi. Watu ambao hawatoi mafungu ya kumi, kutoboa ni kugumu. Na niwaambie pia jambo hili wapendwa, kutoa fungu la kumi ni hiari. Mchungaji hawezi kulazimisha kwamba mzee wa kanisa Nyoni lazima utoe zaka. Toa zaka. Hatuendi kwa kulazimisha. Ni hiari yako unamtolea Mungu, kwa sababu ile Walawi 27 mstari wa 30 anasema zaka yote ya nchi iwe ya mbegu na kadhalika ni ya Bwana. Kwa hiyo kutoa mafungu ya kumi hatoi kwa kulazimishwa. Hata ukiamua usimtolee Mungu zaka, ni wewe utakayeumia. Vitu vyako havitaenda vizuri. Nilikuwa namshauri mpendwa mmoja kwenye ushauri hivi karibuni, mambo yake yanakwama kwama, vitu vinaenda ovyo ovyo, yani anagusa hivi haviendi, kimeharibika haribika. Nikamuuliza kwenye utoaji wa mafungu ya kumi vipi? Akasema nimekuwa sitoi. Akasema hili ni eneo mojawapo inabidi urekebishe kwenye kutoa nini? Zaka. Hata kama mapato yako ni kidogo, mtolee hiyo hiyo, uwe mwaminifu, jifunze kuwa mwaminifu kumtolea zaka. Twende kwenye Waebrania 7. Waebrania 7 mstari wa 8 mpaka 10.
Waebrania 7 mstari wa 8 mpaka wa 10. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya kumi, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai.
Huyu ashuhudiaye kwamba yu hai ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo zamani watu walikuwa wanatoa kwa Walawi sehemu Wa Yesu tunapotoa zaka, zamani walipokuwa wanatoa kwenye Kumbukumbu 28 walikuwa na ukiri maalum wa kutoa zaka wana wa Israeli. Kumbukumbu 26, sina muda wa kwenda huko, lakini ukiuleta kwenye Agano Jipya, Bwana Yesu sasa hivi ndiye anayepokea mafungu yetu ya kumi. Wale wana Israeli walikuwa wanafikiri kwamba tulikuwa watumwa kule Misri, ukatutoa huko na nini, ukatuingiza katika nchi ya ahadi na kadhalika. Sisi hatukuwa watumwa kule Misri, tulikuwa watumwa kwa shetani, tukaokolewa. Na baada ya kuokolewa tuko sasa hivi kwa Bwana Yesu. Hebu rudia tena mstari wa 8 alafu usome mpaka mstari wa 10.
Mstari wa 8, Waebrania 7 mstari wa 8. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya kumi, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya zaka bado inaendelea. Soma pia Mathayo 23:23, unaweza ukapata pia ushahidi wa maandiko. Yesu kama zaka ilikuwa haiendelei angeisemea pale, lakini aliposema kwenye Mathayo 23:23 hakupinga kwamba zaka inaendelea. Na kimsingi zaka ni 10%. Kwenye Agano Jipya, kipindi cha neema, unaweza ukafanya zaidi ya 10% kama ndugu yetu William Colgate alivyofanya. Wakati anaanza, wazazi wake walishindwa kumtunza, ikabidi aende kutafuta kazi mjini. Mama yake akamuhusia, kumbuka mapato yako ya kwanza, toa fungu la 10. Alipata nafikiri $1, akatoa senti 10 zaka yake. Na baadaye ndo akaanzisha kampuni ya Palmolive ambayo ndio inatengeneza dawa ya Colgate na sabuni mbalimbali. Mwishoni alikuwa anatoa 90%. Halo? Anaishi kwenye 10%. Kampuni yake imeenea mpaka huko Urusi inafika. Sehemu mbalimbali kwa Wachina pia ipo Colgate. Mtu aliyekuwa anatoka. Kwa hiyo ambao mnataka biashara zenu zipenye, vitu vyenu vipenye, kuwa mwangalifu kwenye utoaji wa fungu la 10. Na mpendwa alikuwa ananishuhudia, atakuja kushuhudia mwenyewe. Aliumwa kisukari na daktari ripoti alipompa taarifa ya kisukari kwamba ugonjwa hauponi, yani akampa taarifa, kamvunja vunja mpaka anaingia kwenye gari analia. Lakini siku moja Mungu akamgusa yatima mmoja atoe, akatoa sadaka yake. Alivyotoa ile sukari ikarudi kwenye noma. Nikamwambia vizuri, urudi kwa yule daktari ukampe ushuhuda kwamba umepona. Bwana anaendelea, nilikuwa naumwa sasa hivi. Twende Malaki 3 mstari wa 8 mpaka mstari wa 8 mpaka wa 11.
Malaki 3 mstari wa 8 mpaka wa 11. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini
Kabla hujaendelea, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Kwenye kitabu cha Walawi 27 mstari wa 30, nilikuwa sijausoma, nimeunukuu tu, labda nikiusoma unasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo zaka vipengele viwili, ni ya Bwana na zaka ni takatifu. Kitu kitakatifu hupaswi kukitumia kukiingiza kwenye matumizi yako.
Unakitenga kwa ajili ya Bwana. Nasema unakitenga kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo tenga kwa ajili ya Bwana. Hebu endelea hapo Malaki, anza tena.
Mstari wa 8, Malaki 3 mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Kabla hujaendelea tena, ndio nimekumbuka nililotaka kusema. Ya Kiingereza nasema will a man rob God? Steal na rob kwa Kiingereza ni tofauti. Kusteal mtu anakuibia kwa siri, lakini kurob, leta funguo za gari. Kuna tajiri mmoja wakati anatoka Standard Bank alikuwa na milioni kama 60 ameiweka kwenye briefcase, alafu majambazi wakampiga risasi wakachukua briefcase. Jambazi haibi kwa siri siri, anaiba wazi wazi. Leta hiki ulicho nacho. Ndio hili neno lililotumika hapa. Je, mwanadamu atamrob Mungu? Ni rob kama jambazi. Unaenda kwa Mungu kwamba hii sio yako Mungu, lete hapa. Hata kama mpigi makofi, naendelea kuhubiri. Endelea kusoma
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka, hata ziwepo nafasi ya kutosha au la.
mstari wa 11.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Kwa hiyo usipotoa zaka, Mungu anashindwa kumkemea yule alaye. Yule alaye anakuja kula. Yule alaye ni roho ya uharibifu. TD Jakes anasema watu wote huwa wanatoa zaka. Kuna wengine wanatoa zaka kwa Mungu kwa hiari, na wengine wanatoa kwa madaktari, wanatoa kwa mafundi wa magari pasipo hiari. Unakuta bili zinajitokeza za ajabu ajabu, ulinzi unaondolewa, yule alaye anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo tunaona utoaji wa zaka unafungua mlango wa baraka. Kutokutoa zaka kunafungua mlango wa laana. Laana ni nguvu inayokuwezesha wewe kushindwa. Karibu Pastor Israel.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma kitabu cha David Oyedepo kinaitwa The Wisdom That Works. Katika kitabu kile anamweleza dereva wake aliyekuwa anamwendesha. Wakati anamwendesha akapata ajali. Alikuwa amemtuma mahali akachelewa. Akamwambia, mbona umechelewa? Akasema, gari yangu ilipata pancha. David Oyedepo akasema, gari yangu imepata pancha. Akasema, akamnukuu mstari kwamba Bwana anamkemea yule alaye.
Yule alaye.
Akasema mimi haiwezekani kwa sababu Mungu atakuwa hakutimiza ahadi zake. Akamwambia mhasibu, hebu muangalie huyu dereva, wao wanarekodi watu wanaotoa zaka. Mhasibu akamletea orodha, akakuta kuna anatoa, anaruka, anatoa. Akamhamisha kutoka kwenye gari, akaanza kuendesha mabasi ya kanisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, hili swala la zaka kwenye Agano Jipya bado linaendelea. Kuna vitu kwenye Agano Jipya haviendelei kama kutunza Sabato. Sasa hivi sisi nimeandika na kitabu kuhusu hiyo. Kwa hiyo ni vizuri uwe mwangalifu. Yule ambaye hataki kutoa zaka bado simlazimishi, kwa sababu tunatoa zaka kwa hiari, lakini nakupa ushauri wa bure. Uwe mwangalifu kwenye kumtolea Mungu zaka. Amen. Ili ufunge, ili uweke ulinzi kwenye vile unavyofanya utoaji wa zaka.
Na tunawashukuru wale ambao wamekuwa waaminifu kutoa zaka. Lakini tunawahamasisha wale ambao mlikuwa mna sita sita muanze. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ukiungama ulikuwa umejisahau sahau, ukatengeneza na Mungu, Mungu akakusamehe, utaanza upya. Nilimwambia yule ambaye alikuja kwa ajili ya ushauri, nikamwambia na kuongoza kwenye toba, uanze upya. Mungu ataanza kuhesabu kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo swala pia ni la muhimu. Naenda swali la saba. Wangapi unapata maokoto? Wangapi wanasema mchungaji endelea? Dada Clara hajanyosha mkono kwa hiyo. Swali la saba kwa Kiingereza nimeandika, do I follow the guidance of the Holy Spirit in doing the right things? Je, nafuata uongozi wa Roho Mtakatifu katika kufanya vitu sahihi? Uongozi wa Roho Mtakatifu. Kuna miradi na biashara ambazo muda wake ume-expire, muda wake umeisha. Lakini kwa sababu umezoea tu kufanya, mwingine hata unafanya kwa hasara, lakini inabidi tu uendelee. Ni muhimu kumwomba Mungu akupe mradi sahihi. Nakumbuka ushuhuda wa mfanyabiashara mmoja kule Marekani ambaye alikuwa hawekezi mpaka asikie uongozi wa Mungu. Na ili asikie alikuwa na chumba maalum cha kutulia mbele za Bwana. Akisikia Mungu wekeza, kwa biashara yake ikakua kutoka kwenye maelfu ya dola ikafika kwenye mamilioni ya dola. Tungekuwa huku Tanzania labda tungemuita trilionea. Kwa hiyo akawa milionea kwenye dola. Maana unaweza kuwa milionea wa Tanzania, lakini ukienda Marekani wewe ni lakinea, ni mtu wa malaki. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tuwe mamilionea kama hata ukienda Marekani wewe ni milionea. Pokea huo upako katika jina la Yesu. Isaya 48:17. Isaya 48:17 inasema hivi na 18. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Sema nikufundishaye ili upate faida. Nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Kwa Mungu anapotufundisha na kutuongoza tunapata nini? Faida. Ukiona unapata hasara, inawezekana umejiongoza kwa akili zako mwenyewe. Lakini ukiongozwa na Mungu, Mungu anapoongoza anawezesha, anakufanya upate faida. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa Mbeya nilikutana na mmoja wapo wa mhudumu aliyealikwa. Yeye analeta mashine toka nje anaziuza zilizotumika. Sasa baadhi ya mashine alizosema, anasema ana vifaa vile mashine zile za kutengenezea sausage. Amekuwa akisambaza. Nimekuwa nikisikia moyoni kuwa na mradi wa kutengeneza sausage. Ni muda mrefu, naona nimechelewa chelewa, lakini kwa baadhi yenu mlioko hapa unaweza ukaupokea huo mradi. Kuwa na mashine za kutengeneza sausage na lipa. Mama Banza, chukua huo mradi. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Banza, msaidie kumwezesha kumpa mtaji. Nitawapa namba ya simu wale watakaohitaji, huyu anayesambaza mashine za kutengenezea sausage. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine ni mawazo, Ukiyafanyia kazi unajikuta kwamba unapata mtoko, unapenya, unatoboa. Yohana 16:13 inasema, na mambo yajayo nitawapasha habari. Mambo yajayo nitawapasha habari. Roho Mtakatifu anaweza kukupasha habari ya mradi unaotakiwa uwekeze. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi ya matatizo ambayo macho yako yanaona ni fursa. Kuna Wahindi wawili walienda India, ni wa Marekani. Wakaona, wakashangaa Wahindi wengi hawana viatu. Kijana mmoja aliporudi Marekani akaacha zile shughuli alizokuwa anafanya, akaanza kutengeneza viatu vya kupeleka India na akawa milionea. Kinachokufanya ufanikiwe ni kutatua matatizo. Wale wanaolipwa kwa sababu ni madaktari wa meno, wanang'oa meno, wanatibu meno. Madaktari wa macho wanatibu macho. Watu wa magari wanatibu magari. Matatizo yale ya magari. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naenda kuchukua wageni mwaka jana mwezi wa 12, kuna wageni ambao nilikuwa wanapeleka airport. Sasa kuna kilima, nilikuwa naenda hostel pale Kimara, ikawa kali sana. Wakati napanda na gari langu la Suzuki, nikakuta ghafla gari halipandi. Alafu kijana wa pikipiki akaja, ngoja nikakutafutie fundi. Ile fundi alipoangalia akasema kuna kitu fulani kimeharibika. Ilibidi pale sikuweza kuondoka tena. Wale ilibidi ni watafutie usafiri mwingine. Akaja yule mpendwa, nikatengeneza kwanza kile kitu na huyo fundi ikabidi kwenda kununua, tukaagizia hicho. Tulipoweka ndio gari likaweza kutembea. Humu duniani wale wanaotatua matatizo ndio wanaopata pesa. Kama unakaa unaangalia matatizo lakini hauna tatizo unalotatua, huwezi kupata pesa. Hata kama muitikie amen. Huo ndio ukweli. Wangapi mnanielewa? Siri mojawapo ya kufanikiwa ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwenye Mwanzo 26 tunaona Isaka alikuwa anataka kwenda sehemu ambayo Mungu alitaka kwenda Misri, lakini Mungu akamkataza, akamwambia kaa ninapokuambia. Alafu mstari wa 13 tafsiri ya New King James inasema the man began to prosper and continued prospering until he became very prosperous. Mtu huyo akaanza kufanikiwa, akaendelea kufanikiwa hadi akawa amefanikiwa sana. Kwa Mungu alimuongoza. Kubali Mungu akuongoze, usikie sauti. Kusikia sauti ya Mungu sio tu kwa wachungaji kama sisi. Kila mtu aliyeko hapa anaweza kumsikia Mungu. Ukiamua kujifunza kumsikia Mungu, kuna kitabu ameandika Debora, unaweza kumsikia Mungu. Ujifunze kumsikia Mungu. Unaweza ukashuhudiwa moyoni, unaweza ukasikia sauti, unaweza ukanena kwa lugha na kutafsiri ukapata unabii. Mungu ana njia mbalimbali. Unaweza ukamsikia Mungu kwa njia ya ndoto. Na kile utakachomsikia Mungu kifuatilie. Wale ambao mnataka kutoboa 2025, msikie Mungu anataka uwekeze wapi. Na Mungu atakupa kutoboa. Nasema Mungu atakupa kutoboa. Mungu atakupa kufanikiwa. Kama Isaka alivyoanza kufanikiwa na akaendelea kufanikiwa na hata akawa amefanikiwa sana, na wewe unaenda kuanza kufanikiwa 2025 na utaendelea kufanikiwa hadi uwe umefanikiwa sana. Amen. Tunahitaji matajiri wapya hapa Behoso Giving Church. Mungu awainue. Na kuna wengine hawana pesa nyingi sana, lakini utoaji wao jinsi ambavyo wanavyotoa, kama wakipenya zaidi wanaweza kawa wafanyika baraka sana kwenye huduma hii. Tunahitaji sio wale tu waliofanikiwa walio, lakini wale watakao kuwa mapatna Mchungaji, tasimama pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 8. Je, nimeshawishika kwamba ni mapenzi ya Mungu nifanikiwe kifedha na kivitu? Am I convinced that it is God's will for me to prosper financially and materially? Je, nimeshawishika kwa ukamilifu kwamba ni mapenzi ya Mungu nifanikiwe? Kuna mwingine hafanikiwi kwa sababu hajashawishika. Anaona kama maskini ni fungu lake. Lakini ukishawishika kwa ukamilifu, Mungu atakupa kupenya. Nasema Mungu atakupa kupenya. Na ili ushawishike kwa ukamilifu kama ni mapenzi ya Mungu, unahitaji Warumi 12 mstari wa 2. Warumi 12 mstari wa 2.
Warumi 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu.
Bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Hiyo neno nia kwa Kiingereza, be renewed, be transformed by the renewing of your mind. Mgeuzwe kwa kufanya upya akili zenu au mawazo yako. Ili ufanikiwe, inabidi mawazo yako yafanywe upya. Ushawishike kwamba ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe. Amen. Ndio maana Mithali 21:5, mawazo ya mwenye bidii huelekea kwenye utajiri. Kwa hiyo mawazo yanahitaji kufanikiwa. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa. Ile ya Kiingereza inasema kama nafsi yako inavyofanikiwa. Haisemi kama roho, kama nafsi yako. Kwa hiyo mafanikio yanaanzia kwenye nafsi, kwenye mawazo. Unaanza kujiona wewe ni tajiri, unaanza kujiona wewe umebarikiwa, unaanza kujiona wewe umetoboa hapa kwenye mawazo. Hata kama unaishi kwenye nyumba ya kupanga, unaanza kujiona uko kwenye nyumba yako tayari. Watu wa Mungu, tuko pamoja. Namba 9, naweza nisimalize leo maswali yote. Je, ninafanya vitu sahihi na mahali sahihi na watu sahihi? Hii tunaita kanuni ya hekima. Kufanya vitu sahihi, mahali sahihi, watu sahihi, lakini pia kwa wakati sahihi. Kuna biashara zingine zinafanyika kwa wakati sahihi. Wakati wa mavuno, baadhi ya wafanyabiashara ni wakati wa kununua mazao yale kama mpunga na mengine, unaweka ghalani. Wakati ambapo sasa sio mavuno na bei imepanda panda, unaanza kutoa mchele wako. Kwa kufanya vitu sahihi. Uwe mwangalifu unafanya biashara na nani. Si kila mtu anafaa kufanya biashara naye. Kama alivyotoa Pastor Israel, mchungaji Oyedepo alipoona gari lake limepata pancha, akaona hiyo sio hali ya kawaida, ikabidi apeleleze juu ya huyu dereva utoaji wake wa zaka, ikaonekana halipi zaka kwa uaminifu. Kuna watu ambao wamebeba baraka kama aina kama Yusufu, ukimweka sehemu unatoboa. Lakini kuna watu wengine wamebeba milaana na wewe. Kama mpendwa mmoja niliwahi kusikia ushuhuda, alisema hivi kwamba watu ambao wanaonyesha nia ya kumsaidia walikuwa wanaanza Kuharibikiwa ili wasiweze kumsaidia. Si umeona? Alafu ndio unakaa na mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu pia macho yako yaone katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wengine ukikaa ukifanya nao shughuli hutoboi. Mimi mmesemapo na nyie mmesikiapo. Kwa hiyo na macho ya rohoni. Kwa hiyo hii ni kanuni ya kufanya vitu sahihi. Kwenye Mwanzo 26 ni mfano wake, mstari wa kwanza mpaka 14. Kulikuwa na njaa. Alafu ule mstari wa 12 akapanda, akalima, akapanda mbegu, akavuna kipimo 100 kwa kimoja. Na ule mstari wa 12 inasema akaanza, mstari wa 13, mtu huyu akaanza kufanikiwa, akaendelea kufanikiwa hadi akawa amefanikiwa sana. Mstari wa 14, Wafilisti wakamhusudu, wakaanza kumwonea wivu. Kuna watu wengine ambao hawawezi wakakuonea wivu wewe, inabidi wewe ndio waonee wivu. Maana mwingine uko hoi kweli kweli, lakini saa yaja hutaendelea kuwa hoi tena. Mungu anaenda kufungua uchumi wako. Hata kuna watu naenda kumiliki shule zenu, hamtakuwa tu walimu tu wa sekondari. Dada Clara, jiandae kumiliki shule yako. Amen. Yote yawezekana kwa mtu mwenye maono. Bwana Yesu asifiwe. Namba 10. Je, ni mkarimu katika kutoa sadaka? Ukarimu. Je, ni mkarimu katika utoaji wa sadaka? Sadaka sio tu kanisani. Wakati mwingine Mungu anaweza kugusa mtu fulani umsaidie. Na utakapomsaidia ikawa ni mlango wa kutoboa kwako. Mithali 11:25, tafsiri ya neno NIV, nafsi ya mtu mkarimu itafanikiwa. Kwa hiyo ufanikiwe pia inabidi uwe mkarimu, uwe mkono wako sio mkono wa birika. Uwe tayari kutoa. Utoaji. Matendo 20:35, ni heri kutoa kuliko kupokea. Tafsiri ya Kiingereza inasema kuna baraka zaidi katika kutoa kuliko kupokea. Biblia inasema toeni nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa, hata kumwagika ndicho watu wacha wapate kufanyiwa. Kwa hiyo milango ifunguke ya watu kutoa kwako ni wewe pia unapoachilia mkono wako. Watu wa Mungu, tuko pamoja? Haya mengine nitaje tu kwa haraka haraka. Je, ninafanya kitu kulingana na karama na vipaji vyangu? Mithali 18:16. 12. Je, ninafanya kazi kwa bidii au nafanya kazi kwa uvivu? Wanaofanikiwa ni wale wanaofanya kazi kwa bidii. Namba 13. Je, ninatii kufanya kile Mungu alichoamuru katika neno lake? Isaya 1:19, mkubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini namba 14, je, naachilia imani yangu kwa kusema, kutenda, kujiandaa na kushukuru kwa ajili ya mafanikio yangu? Korinto wa pili 4:13. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru kwa kunisikiliza.